E bana, mambo vipi mwana michezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Wananchi wanazidi kuwa bora kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Wananchi wanazidi kuumiza watu kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Kiwango bora kwa Joseph Guede, kiwango bora kwa Stephen Kiaziz. What a goal, what a strike! Lakini hautaacha kumsifia nyota kinda wa Young Africans Clement Mzize alikuwa na mchezo mzuri dhidi ya Singida Fountain Gate ambapo amefanikisha shughuli ya Young Africans kuondoka na alama tatu, magoli matatu na clean sheet safi, akitoa asisti mbili kwa Joseph Guede na kwa Stephen Kiaziz. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema, "Oh my goodness, what a rocket that is Stephen Aziz, brilliant goal from Aziz Ki." Mwamba leo hakuwa na mchezo mzuri sana, huenda ni kutokana na hali ya uwanja, ila siku zote mchezaji mkubwa anaonekana kwenye matukio makubwa. Leo kaweka bao lake la 14 na ndiyo kinara wa mabao NBC. Karibu wachezaji wote Young Africans wameoga matope ya kutosha kutokana na hali ya pitch, ila hiki chuma hakijaguswa na tope hata kidogo, wala tope la kutosha kama wengine, na ni stili kimeweka kamba mbili safi kabisa. Guede hajawahi kuwa profile goal scorer, lakini maana huko alikotoka kwenye mechi 91 alifunga goli 19 tu. Guede ni mzuri kwenye link up play na kuwatawanya walinzi wa timu pinzani. Mwisho wa siku nafasi ya kuifunga ikipatikana anaweka, ikikosekana fresh tu, maisha yanaendelea. Lakini leo hii amejikuta kwenye siku safi, wenzake wamechafuka wakijigaragaza kwenye tope, uwanja ukiwa umejaa maji, lakini Joseph Guede ametoka akiwa msafi beni msafi kabisa, lakini amefunga magoli mawili. Bao pekee ambalo limekuwa miongoni mwa magoli bora ambayo tumeyashuhudia wengi wakiyafunga akina Lionel Messi ni bao la Stephen Aziz, left footer magician, mwamba wa Gadogo Ki Stephen Aziz wao wanamuita. Wananchi tarehe 20 wanayo kazi kubwa ya kufungua makufuli ya Simba Sports Club, ya kwenda kufungua kuta zilizofungwa na ukuta wa Yeriko, Che Fondoh Malone, Henock Inonga Baka na Kennedy Juma kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Kazi wanayo. Ni mchambuzi soka huyo Hans Rafael baada ya mchezo wa Young Africans kutamatika na wananchi wakivuna alama tatu mbele ya Singida Fountain Gate kwenye hali mbaya ambayo uwanja ulikuwa hauruhusu mchezo kuchezeka vizuri na watu kuenjoy burudani, lakini bado still wananchi wamemeneji kupata alama tatu muhimu na clean sheet na magoli matatu.